Mana yera, Mana igira neza, Mana y'urukundo, Mana y'imbaraga, turagushimye, turaguhimbaje kuko watwongereye iminsi yo kurama, uhabwa icyubahiro. Twari turi mu gicu cy'urupfu ariko watuzuye, uhabwa icyubahiro. Tugeze mu gitondo cy'umugisha, tubumbuje akanwa kacu tuvuga izina ryawe, kuko hari ababumbuye akanwa bagatangira kuvuga ibitagira umumaro, ariko twebwe tuvuze izina ryawe, uhabwa icyubahiro. Umukozi wawe rero agiye kuvuga ijambo ry'Imana. Ijambo ryawe Mwami ni imbuto itabora, ijambo ryawe ni amasezerano. Turakwinginze twumve kandi twumvire, twumve icyo ritubwira, turishyire mu bikorwa mu izina rya Yesu. Ahagarare mu butware bwawe, umukozi wawe avuga avugishijwe nawe, Mwuka Wera azamuyobore, natwe dutege amatwi twumve ibyo utubwira. Urakoze ko ubikoze, byose tubyambaje mu izina ryawe rya Yesu, amen.
Ah.
Amen. Karibu kwa neno.
Amen.
Mm.
Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena kibali ya asubuhi ya leo.
Mm.
Sifa zimrudilie yeye.
Mm.
Amen.
Bila kukawia tunaenda kusoma katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu ile sura yake ya 5 na vesi ya 13 na kufikia 14. Mathayo Mtakatifu Injili sura ya 5 vesi ya 13 hadi 14. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini?
Mm.
Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika. Wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila huiweka juu ya kinara ili iwaangazie watu waliomo nyumbani. Amen.
Mm.
Hii ni hotuba ya Yesu Kristo mlimani. Anasema mengi, lakini hii ambayo tutasimamia hapo, alikuwa anaambia wanafunzi na watu waliomfuata, waliomzunguka, heri, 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 heri. Hapa sasa kwa sura ya 13 akaonyesha uzuri wa chumvi. Yaani Mkristo ni chumvi ya ulimwengu. Tena Mkristo ni nuru ya ulimwengu. Sababu gani? Dunia inajaa giza na mambo yaliyomo ni giza mtupu. Mkristo anapashwa kuwa kielelezo. Kielelezo ni barua yenye kusomeka, iwe usiku iwe mchana, yeye ni mwangaza. Je, Wakristo wanakuwa mwangaza kwa ulimwengu wa leo? Hilo ndilo swali. Utofauti wa Mkristo na mpagani kwa siku ya leo. Wakristo wa leo wanasema usihukumu, ni Mungu ndiye atakayenihukumu. Ndiyo, kuko mhukumu mkubwa ni Mungu, lakini kufatana na jinsi Mkristo anajipeleka katika ulimwengu huu, watu wana macho wanatazama usemi wa mtu, mwenendo wa mtu, matendo ya mtu na hali ya mtu, jinsi unaishi, wanaangalia huyu kabisa ni mtu wa kwenda mbingu. Lakini kuna wengine wanajifanya Wakristo, lakini pamoja na hiyo, hata hivyo, dhamiri zao zinawashtaki, matendo walio nayo, tabia walizo nazo, maisha walio nayo inawaonyesha ya kwamba hawako Wakristo, lakini wanakaza tu. Na siku ya leo ukishauri, anakuambia haiko wewe njo utanishauri, na fulani naye ninaona kwenye mtandao wale hawataendaka mbingu. Tunasahau kama mbingu ni ya mtu binafsi. Kila mtu binafsi anapigania kwenda mbingu, awe baba, awe mama, awe kijana, awe mtoto, awe mzee, awe mchungaji, awe mhubiri, awe mwimbaji, awe muombaji.
Mm.
Kila mmoja anapigania kwenda mbingu.
Mm.
Na Yesu anaonyesha ninyi mtakuwa nuru, nyinyi mumekuwa nuru, nuru ya ulimwengu. Lakini machafuko, wale wenye kutenda dhambi wanazitenda wakati wa giza, wakati wa usiku.
Hapo ndipo Wakristo wengi wanasema wachungaji hawatatuona, wadiakoni hawatatuona, walimu hawatatuona, mwenzangu Mkristo hataniona. Na wale ambao wameshindikana wanaifanya hadharani, hawajali tena mwalimu, hawajali pasteri, hawajali mwenzake Mkristo, anasema nitajionyesha hadharani. Na hata neno la Mungu lisomwe kanisani halimwambie tena kitu, atishiki. Ile miaka ambayo imepita tayari, wengi waliona namna gani Mkristo alikuwa anatofautiana na mpagani. Mkristo alikuwa mwangaza, na ikiwa walitaka mtu mshahidi kwa maneno ambayo inashindikana ya watu wawili au watatu, wanauliza hapa hakuna Mkristo ambaye aliona jambo hili jinsi lilitendeka, tueleze vizuri. Wanaita Mkristo akisema huyu ndiye alianza ile kesi, wanasema ni ukweli. Lakini je, leo wanaweza kuita Mkristo kutetea mwingine au kutetea juu ya kesi? Mungu atusaidie. Nuru iangaze kwa watu wote. Nuru ya mtu iangaze kwa watu wote. Haiko uanzie nyumbani mwako, wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe mtoto, nuru yako iangaze kwa wazazi. Mama iangaze nuru yako kwa mume wako, kwa watoto, baba iangaze kwa mke, kwa watoto na kwa wale ambao wanakuzunguka. Wanasema huyu ndiye Mkristo. Lakini je, maneno ambayo yanatoka ndani ya vinywa vyetu ni kielelezo? Tabia ambazo tulizo nazo, hata kutembea, hata jinsi tunavaa, je, inaonyesha ya kwamba tuko Wakristo wafuasi wa Yesu? Au tumekuwa chumvi ambayo imekanyagwa na watu? Haifai tena kabisa, inakanyagwa. Sababu gani? Wewe mwenyewe umejitosha katika ule ulaza wa chumvi iliyo bora. Sherti wakanyage, watasema sababu wamekuona tayari umetoka katika msingi wa Kristo. Utakanyagwa, haufai tena. Hata uingie kanisani, hata ufanye huduma kanisani, hata uimbe kwaya, hata uwe muombaji, hata uwe mhubiri, uwe bishope, uwe nani, kama umejikwaa na watu wameona hakika ile chumvi haifai tena kabisa, inakanyagwa. Na hakuna mama mwenyewe anaweza zola nani chumvi ambayo imekanyagwa aiweke kwenye chakula.